Zambian boy kwenda kutenga mali sasa, kwenda kuondoka Fiston Mayele Kalala, Fisto, Fisto anaonyeshwa kadi nahodha wa kikosi cha Bamako, na hili ndo bao Fiston Kalala Mayele tunakipenda mtetemo.
Ndio.
Anahitaji ushindi, lakini huyu Real Bamako ana pointi 2, anajua kabisa akishinda leo anapata pointi 5. Inaweza kwa mazingira hayo watu wako wanapoteza pasi nyingi sana, Aziz Ki, Tuisila Kisinda kabla hajatoka. Kwa hiyo kuna hitaji mabadiliko ya lazima na ya haraka kama kweli Yanga wanataka kufanya vizuri, kwa sababu haichezi kama vile ambavyo tumezoea kusema kweli.
Muro, nafasi mbili za mwisho Fiston Kalala Mayele, mpira wa kwanza anapigwa cross, anapiga kichwa, anaupaisha juu, na mpira wa pili unapigwa mpira wa kimo cha kati, anaupaisha tena juu kwa mguu wake wa kulia.
Naam.
Tatizo la Fiston Kalala Mayele ni lipi haswa?
Of course kwanza naheshimu sana uwezo wa Fiston Mayele kwa sababu mechi zote mbili dhidi ya Real de Bamako ambao Yanga wamepata mabao mawili ikiwemo huu yote amefunga yeye, na namna ambavyo kwa mechi za hivi karibuni anatumika ana attack zaidi kutokea katika maeneo ya pembeni na hata goli alilofunga umeona amekuja akiwa na kasi, ka breakthrough kaingia ndani asilimia kuanzia 85 na kuendelea ya kubadilisha kuwa bao, kwa sababu yuko ndani ya karibia na sita na alikuwa analiface goli, kwa maana kama square ball yake ambayo angeipiga ilikuwa ni kuelekea kwenye goli. Kwa nafikiri ni umakini umekosekana mdogo kwa namna ambavyo ameupress mpira. Ni kitu ambacho kinatokea sana hasa kwa mchezaji ambaye amekuwa na shauku zaidi ya kutaka kuitanguliza timu yake mbele kwenye mchezo. Lakini huwa tunasema kwenye mashindano makubwa kama haya kila nafasi unabidi uifanye kuwa dhahabu. Sasa unapokosa magoli mara kwa mara, wakati mwingine inaanza kutengenezea mazingira ya kutojiamini kwenye mchezo, lakini katika mazingira magumu amefunga bao. Kwa hiyo kuna wakati namna ambavyo saikolojia yake itaendelea kujengwa ndani ya mchezo ni pale ambapo ataendelea kutengeneza nafasi za kutosha ndani ya mchezo. Kwa hiyo nafikiri inatokea kwenye game na ni striker mzuri, ni moja kati ya wachezaji ambao wamefunga vizuri kuanzia hatua za awali, kuanzia kwa Zalan. Kwa hiyo kikubwa ni second half. Nafikiri ataelezwa kama sio kocha mkuu ni watu wa benchi la ufundi namna ya kuwa na composure, utulivu ndani ya boksi ndicho kitu ambacho zaidi anakihitaji.